Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Baada ya timu ya soka ya Yanga kumtimua kocha anayefahamika kwa jina la Zlatko Krmpotić, watu wengi walikuwa wakijiuliza ni nani atachukua nafasi yake, ni nani atarisi nafasi yake. Basi unavyoambiwa, moja kati ya taarifa ambazo kwa sasa zinatambaa, ambapo tumesikia mkurugenzi mwekezaji wa kampuni ya GSM Engineer Hersi Said ama mhandisi Hersi Said ameweza kuthibitisha kwamba kocha mmoja anayefahamika kwa jina la CEDRIC KAZE, raia kutokea kule Burundi, ndiye atakayekuwa mwalimu wa kikosi cha Yanga, ambapo kocha huyu hapo awali alikuwa anatakiwa ainue kikosi cha Yanga, lakini alishindwa kuja kutokana na matatizo ya kifamilia, ndipo Yanga wakaamua kumtangaza Zlatko Krmpotić, lakini Zlatko Krmpotić hajaweza kudumu katika kikosi cha wanajangwani kwa muda mrefu. Ameweza kudumu kama siku 37, yani mwezi mmoja na wiki moja, kisha kutimuliwa. Kwa hiyo nakwambia kwa sasa nafasi yake itachukuliwa na moja kati ya makocha wenye CV kubwa sana Afrika na duniani, yani CEDRIC KAZE, ambapo kocha huyu alishawahi kuinoa BARCELONA, vile vile alishawahi kuinoa UJERUMANI chini ya miaka timu ya taifa ya UJERUMANI chini ya miaka 21, yani under 21. Kwa hiyo unapoambiwa kocha huyu CEDRIC KAZE kwa sasa ni moja kati ya makocha ambao watakuja kukinoa kikosi cha wanayanga. Na unapoambiwa moja kati ya vitu ambavyo Engineer Said alichokisema kwamba faida ya kumleta Kaze, amezungumza faida nne ambazo zinaweza kusababisha Yanga inaweza kupata ubingwa. Amesema cha kwanza, kocha huyu anajua lugha ya Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa na Kihispanialo. Umeona? Kwa hiyo itawia rahisi kwa wachezaji kuelewa kile anachokizungumza, jinsi anavyofundisha, kwa sababu kwa sasa atafundisha Waswahili, kwa hiyo atatumia lugha ya Kiswahili. Vile vile kuna watu wanajua lugha ya Kiingereza, basi atatumia lugha ya Kiingereza. Vile vile amesema kwamba hawamleti CEDRIC KAZE katika mechi ya Simba, ni sio kwa ajili ya mechi ya Simba, bali wamebakiza mechi 33. Kwa hiyo kocha huyu atadumu katika hizo mechi kama akifanya vizuri. Kwa hiyo namwambia kwa sasa kinachokwamisha CEDRIC KAZE kutua katika nchi ya Tanzania ni kwamba kocha huyo yupo nchini Canada, kuna mambo yake ya kibinafsi anayakamilisha. Baada ya kukamilisha tu, CEDRIC KAZE ataweza kutua katika kikosi cha wana Yanga, ambapo tumekishuhudia siku ya leo kikosi hiko kimeingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Simba Sports Club, lakini kikosi hiko kwa sasa kinanolewa na kocha msaidizi anaofahamika kwa jina la Juma Mwambusi. Kwa hiyo tunaona ni moja kati ya kikosi ambacho kwa sasa kitakuwa kina changamoto kubwa sana hususan katika ligi kuu Tanzania bara. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako, je, CEDRIC KAZE ataweza kuifanya Yanga icheze mpira mzuri? Kwa sababu tumeshuhudia kocha Krmpotić ametumuliwa kutokana na Yanga kuto kuonyesha kiwango safi kikiwa uwanjani. Kwa hiyo tuambie, je, CEDRIC KAZE ataweza kuisaidia Yanga kucheza mpira mzuri? Kwa sababu ukiangalia amefundisha BARCELONA chini ya miaka 21, amefundisha UJERUMANI, moja kati ya timu kubwa sana duniani. Kwa hiyo tuambie kwa upande wako, unaongelea vipi ujio wa CEDRIC KAZE? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.